Mwanzoni mwezi wa 10 ndio kipindi ambacho Paula ameondoka Tanzania na kuelekea Uturuki kwa ajili ya masomo, na alipofika kule Uturuki watu wengi walishangazwa sana kwa sababu ilikuwa ni jambo ambalo la ghafla sana. Watanzania wengi walihisi kwamba kwa situation pamoja na hali ambayo Paula alikuwa nayo Tanzania, walihisi ingekuwa ni vigumu sana Paula kurudi shuleni, lakini ndo hivyo, Paula akatufanyia surprise na kwenda Uturuki kwa ajili ya masomo. Hivyo watu wakawa wanajiuliza itakuwaje Paula mara nyingi sana ameshazoea kukaa karibu na mamake mzazi. Kila sehemu ambayo mamake Paula anaenda basi naye Paula anaongozana naye. Hivyo itakuwaje huko Uturuki kwa sababu watakuwa wanakaa mbalimbali, mamake yuko Tanzania na Paula yuko Uturuki. Maisha ya Paula yatakuwaje? Lakini ukiachana na kumwonea huruma kuhusiana na kukaa karibu na mamake mzazi, lakini pia tunavyojua vizuri Paula yupo katika mahusiano na Rayvanny. Hivyo watu wakawa wanajiuliza itakuwaje penzi lake na Rayvanny, ataweza kustahimili kweli kukaa muda mrefu bila kuonana na mpenzi wake, mtu ambaye alishamzoea? Na inasemekana hapa Tanzania kabla hajaondoka Paula alikuwa tayari ameshaanza kuishi na Rayvanny. Hili ni jambo ambalo lilisemekana kwamba kuna apartment ambazo wamepanga anaishi Rayvanny pamoja na Paula. Sasa watu wakawa wanajiuliza itakuwaje mtu ambaye alishazoea kukaa karibu na mpenzi wake na sasa hivi ndo hivyo tena anaondoka na kwenda shule kwa ajili ya kutimiza ndoto zake. Of course tunajua kabisa Paula sasa hivi huko Uturuki anasomea udaktari na ni kati ya vitu ambavyo inasemekana anavipenda kweli kweli. Sasa kuna video moja ambayo mamake Paula ambaye ni Kajala alirekodi kipindi kile ambacho amemsindikiza Paula Uturuki, na hiyo video ilisikika Paula akiongea maneno yafuatayo. Alisema, sidhani kama naweza kuvumilia kukaa umbali mrefu na wewe kwa sababu nishakuzoea, na nikikaa umbali na wewe basi nitakonda. Hayo ni maneno ambayo Paula alikuwa anamwambia mama yake, na alisema ninaenda kukumisi kweli kweli mama. Lakini pia juzi tumeona post ya Rayvanny ikimposti Paula ikiandika I miss you my wife. Rayvanny alimposti Paula na kuelezea namna gani ambavyo amemmisi mke wake. Sasa leo hii kuna taarifa mpya, na hii taarifa imekuwa ni ya mshtuko kidogo kwa sababu hatukutarajia wala hatukutegemea kusikia hizi taarifa kwa sasa hivi. Tulitegemea labda tutaanza kusikia mwakani, kwa sababu watu wengi walihisi kwamba Paula ataweza kukaa huko Uturuki zaidi ya mwaka mmoja na nini au miwili, lakini inasemekana Paula amefanya maamuzi magumu au amechukua maamuzi magumu. Basi kupitia Instagram account ya Paula kuna picha mbalimbali ambazo huwa anaziposti. Alipofika Uturuki kuna picha mbalimbali ambazo alikuwa anaendelea kuziposti, na hizo picha alikuwa amepiga Tanzania. Lakini alikuwa haandiki location kama yuko Tanzania, hapana. Alikuwa location pale juu kwenye picha anaandika kwamba yupo Uturuki. Sasa kuna picha ameposti siku ya jana, ni picha nzuri kabisa, na hizi picha amepigia Tanzania. Lakini kitu ambacho kimekuja kushangaza watu wengi sana, location ambayo Paula ameiandika pale ndio jambo ambalo limekuja kumshangaza kila mmoja. Hizi picha sidhani, sijajua alipigia wapi, lakini alipopost hizi picha location aliyoandika Paula ndio location ambayo imeleta gumzo na maswali mengi sana. Pale chini Paula ameandika Serena Hotel Dar es Salaam, kwamba yupo Serena Hotel Dar es Salaam. Hivyo watu wanajiuliza maswali mengi sana, na swali la kwanza, je, Paula yuko Tanzania, yuko kwenye hoteli ya Serena, au Paula alipigia hizi picha Serena Hotel? Ni vitu ambavyo watu wanajiuliza mpaka sasa hivi, ni nini hasa ambacho Paula anataka kutujulisha au anataka kutufahamisha kwamba hizi picha alipigia kipindi ambacho yuko Tanzania na kwenye hoteli ya Serena, au ameziposti wakati yupo kwenye hoteli ya Serena. Hayo ndio maswali mbalimbali ambayo watu wanazidi kujiuliza. Lakini ukirudi nyuma kidogo na kurelate ile post ya Rayvanny aliyoandika kwamba nimekumisi mke wangu, basi watu wanahisi kwamba huenda Paula yuko Tanzania na amerudi Tanzania. Mpaka sasa hivi hatuna hakika zaidi kwamba Paula yuko Uturuki au Paula yuko Tanzania, lakini kutokana na hii location watu wanasema mbona unatuchanganya kichwa, tuambie uko wapi. Hata kama ni picha ungeposti tu picha, lakini ungeandika location ambayo sehemu ulipo. Kwa mfano sasa hivi yuko Uturuki, basi angeandika yuko Uturuki, lakini zile picha inamaanisha kabisa kwamba alipigia Tanzania.
Lakini ndo hivyo, ameshangaza watu wengi sana kwa location yake na kusema kwamba yuko Serena Hotel Tanzania. Hiyo ni current location, ni location ambayo ilikuwa current naona. Basi moja kwa moja ni maswali mbalimbali ambayo Tanzania mpaka sasa hivi wanajiuliza, inakuwaje Paula kama ni kweli amerudi Tanzania itakuwaje kuhusiana na elimu yake pamoja na masomo yake. Lakini kama sio kweli basi angejifunza kuandika location ambayo yupo, lakini pale chini pale kwenye caption ndo angeandika kwamba hizi picha nilipigia Tanzania sehemu fulani na hivi. Lakini kwa pale juu kuandika location ambayo iko Serena Hotel Dar es Salaam, hii inamaanisha kwamba yupo eneo hilo kwa muda huu ambapo anaposti hiyo posti. Ni maswali mbalimbali ambayo yanatokea mpaka sasa hivi na hatujajua lipi la kuamini. Na hapo chini naomba uweze kuniambia unahisi hizi picha alipigia Tanzania ndio maana ameandika location kwamba ilikuwa Tanzania, au unahisi kwamba Paula anaweza kurudi Tanzania kwa ajili ya kuendeleza mahusiano yake na Rayvanny, lakini pia kuonana na mama yake mzazi. Asante sana, hayo yote yameweza kutokea na kila mmoja anazidi kushangazwa sana na taarifa hizi. Kama ni kweli Paula amerudi Tanzania, basi ni jambo la kushangaza sana. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendo kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu ni kuombe usubscribe na kuminya alama ya kengele. Asante sana.